Kabisa. Natamani kufahamu kwanza jina lako na ukaribu wako wewe na Q Chief unaunganishwa na nini haswa?
Okay. Kwa jina naitwa Fatuma Karume. Mimi na Q Chief ni mtu na binamu yake. Kiufupi, Q Chief ni kaka yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Hii taarifa ya Q Chief kufunga ndoa, jinsi ambavyo wewe uliipata, lakini vile kaka alivyosema kwamba sasa nataka nifunge ndoa za maisha na mke wangu, ilipokeaje mpaka leo umefika hapa wewe kuhakikisha unashuhudia wakati kakako anachukua jiko?
Yaani kiukweli taarifa tulivyoipata kwenye familia, familia nzima tumefurahi na tunamshukuru Mungu, na isitoshe tunamwombea Mwenyezi Mungu kaka yetu adumu katika ndoa yake. Tumefurahi vizuri tu.
Na alivyokuja Q Chief alisemaje kwa upande wako? Kwa sababu ni dada, kuna maneno yale kaka anakuja kumwambia dada yake kwamba bwana wakati sasa ndio umefika, muda ndio huu, mimi nachukua jiko bwana.
Kiukweli alikuja akatoa taarifa akasema kuna mwenza wangu nimempata. Umeona? Mwenza wangu huyu ambaye tunatarajia kufunga pingu za maisha, tupate watoto. Mimi nikamuuliza, je, mmeelewana vizuri? Akasema ndio na tunapendana. Nikasema basi haina shida. Sisi wengine hatuwezi kuongea chochote. Wanaotaka kuongea ni wao wenyewe ambao wanaopendana. Na si wifi yetu tunampokea kwa mikono miwili. Sisi ndo mawifi zake.
Na mawifi mara nyingi inasemekana kwamba ni watu ambao mpaka mpitishe jambo.
Nampenda.
Mlikuwa mkimfahamu wifi yenu huyu ambaye leo ndio anafunga pingu za maisha?
Sisi wifi yetu hatujamfahamu kwa muda mrefu, lakini tumefahamu kwa muda mchache, lakini ni wifi ambaye ni bora, anafaa kuingia kwenye familia yetu ya Katwila family.
Nasikia ni daktari.
Daktari.
Daktari wa nini?
Daktari wa binadamu.
Hivi ina maana nyie kama familia hii ndo sherehe ya kwanza ya Q Chief au zilifanyikaga sherehe kama hizo nyingi?
Hapana, hii kwa upande wetu sisi ni sherehe ya kwanza kwa kaka yetu.
Na Q Chief wakati anasema sasa naenda kufunga ndoa, nyinyi kama madada zake mlimuhusia nini haswa kwenye swala zima la kuingia kwenye ndoa?
Kwa upande wetu sisi tumemhusia kwamba kila kitu, yani kila kitu katika maisha kuna changamoto zake. Mahusiano yana changamoto yake na ndoa ina changamoto zake. Kwa hiyo yeye kama kaishafikia stage ya kuoa na anazijua changamoto zote ambazo alizopitia na ndoa, anaweza akadumu katika ndoa, akizimudu changamoto katika ndoa, ndoa yake itadumu milele kama sisi tunavyodumu katika ndoa zetu na waume zetu.
Na vipi Q Chief wana watoto wangapi kabla ya kuingia kwenye hii ndoa?
Hana.
Hana kabisa. Hana.
Anao bwana.
Anao
Wangapi?
watano.
Watano. Na ulimuuliza vipi? Mmemwambia mke ambaye mnataka kufunga naye ndoa, kwa maana awapokee, awalee na ajue kwamba ni watoto wake, na alisemaje kaka Q Chief?
Kila kitu anajua huyo mwanamke anaingia katika maisha yetu. Anajua kama mwenza wake ana familia na familia kaisema ataipokea kwa mikono miwili. Kuanzia watoto wa Q Chief mpaka familia yake Kiuchila.
Furaha yake Q Chief iko wapi baada ya kuambia ndugu zake sasa niko tayari nifunge ndoa, nitulie kwenye ndoa yangu, maisha yaanze kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda?
Furaha ya Q Chief, kiufupi kama leo ana furaha kubwa zaidi na ndugu zake tulivyojumuika, tumekusanyika. Furaha yake alokopo nayo hawezi kuielezea. Ana furaha kubwa mno.
Hayo ni maneno kutoka kwa Q Chief. Dada niambie, mara ya kwanza anakuambia kaka yako sasa ndio nakwenda kuchukua jiko, nakwenda kumchukua wifi yako.
Kutoka kwa Q Chief.
Wewe binafsi, sogea kwa hapa nikusikie. Wewe binafsi kwanza taarifa hiyo uliipokeaje?
Nilipokea tu vizuri. Nilipokea vizuri na nikamwambia tu kweli umeamua kuwa tayari kuingia kwenye ndoa au unataka tu kwenda kucheza cheza? Akasema niko tayari na mniombee.
Na kwa nini ulimwambia kama unataka kwenda kucheza cheza? Nini ulifikiria? Nini uliwaza kama dada?
Niliwaza kutokana na changamoto alizokuwa amewahi kupitia huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia inabidi utulie, maana ndoa sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho unatakiwa utulie na ujue sasa unaenda kuwa baba wa familia, kwa hiyo inabidi uwe tayari. Yeah.
Na ni changamoto gani ambayo unaikumbuka ambayo ashawahi kupitia Q Chief utamani itokee tena kwenye ndoa yake hii?
Changamoto alizowahi kupitia ni nyingi, siwezi kuzisema, lakini ni nyingi.
Moja tu kati ya nyingi ambayo unaikumbuka wewe binafsi, unasema hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa kakaangu. Sitamani kakaangu akutane naye changamoto ya namna hii.
Alivyokuwa tu anajihusisha na hivyo, sijui nisemaje.
Niseme tu kama unavyotaka kusema.
Alivyokuwa anajihusisha na ulevi kupitiliza, so ulikuwa sio nzuri. Kwa nikamwambia tu kwamba inabidi kwanza amrudie Mungu, atulie, yani awe tayari kuingia kwenye nini, kuingia kwenye ndoa, kuwa baba wa familia bora. Asirudi tena nyuma ya zile changamoto alizozipitia, maulevi ya kupitiliza, yani aachane nayo.
Na kwa sababu yeye sasa hivi ni mkubwa, umeona. Na mimi nikamwambia tu kingine, sisi kama familia tutamuombea zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukaa vizuri na mke wake.
Ushai kubahatika kuwa karibu na wifi yako huyu ambaye anakwenda kufunga ndoa leo na Q Chief?
Yeah, tumeshawahi kubahatika kuwa naye karibu, lakini sio sana kwa sababu hatujamjua kwa kipindi kirefu, ni kipindi kichache tu, lakini ni mwanamke tu mstaarabu na mimi nahisi atakuwa mke bora kwa kaka.
Unatamani nini kitokee leo hapa kwenye ndoa ukikishuhudia kwa macho yako kama dada wa bwana harusi, na wewe ndio dada wa bwana harusi na wifi yako ndio yupo nginja nginja? Kama nakuona udugu wangu mpaka kuongea unashindwa. Sema unachotaka kusema.
Mimi sina cha kuongea zaidi tu kumwombea heri. Kuombea heri kwa Mwenyezi Mungu azidi kutulia na kuwa baba bora na mume bora kwa mke wake.
Na vipi wewe upo kwenye ndoa?
Hapana.
Unangoja nini kaka? Mbona ana